Umewanunulia sanduku la maiti, umetengeneza bills ready na unataka kuwaua. Sasa tunawaambia leo tunakuja kwa amani. Goons ambao wamewekwa hapo Kachok, mtoke hapo. Tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi. Sisi tunawaambia kwa upole, hatutaki kuua mandugu zetu na madada zetu. Hiyo sio haja yetu. Ona kama wewe ni madara, ulisema utatupeleka mbinguni, ulisema utatupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Ona wewe ulisema utatupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Tunataka tuone leo tutaenda kwa Mwenyezi Mungu siku gani? Tumekuja na amani na wacha tumalize na amani, tupige siasa yetu na amani na tuende zetu. Kwa hivyo goons wako hapo Kachok, tokeni hapo. Kama hutusupport, enda ulale, enda utafute chakula upelekee mama nyumbani. Unapewa 1000. 1000 inatoshana. Is 1000 enough to take somebody's life? Is 1000 enough to take somebody's life? Is 200 shillings enough to take somebody's life? Lakini wewe unapewa pesa, unajiita goon. Wewe ni goon aina gani? Saa hizi tunataka goonship ile tunapiga ni economic goonship, si goonship ya kumaliza watu. Kwa hivyo magoons wenye wako hapo, tokeni, hatuna. Nimekuja hapa na wageni, nataka nikaribishe wageni. Bishop, usijali kwa nini nimekasirika. Shetani akifukuzwa hivi ndiye shetani anafukuzwa, hatubembelezi shetani. Jambo la mwisho, nataka nichukue nafasi kuita Mheshimiwa Osotsi awaongeleshe watu wa Nyalenda. Tukitoka hapa kwa utaratibu, kwa unyenyekevu, usigwae. Hata ukipata gulu kwa barabara usigwae. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda kwa rally. Tutoke hapa tuende kwa rally, tutatembea, tutaenda mpaka kwa rally. Sawa sawa. Wale watu ni wachache. Watu wenye tuko nao hapa ni watu kama over 10,000. Hawawezi hao watu. Mheshimiwa Osotsi, karibu.
Haya, Wakristo wenzangu, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe.
Haya, haya.